Labda sisi klabu ya Tabora United imesajili wachezaji 12 wa kimataifa na wachezaji 15 wa Tanzania. Hao wachezaji 12 tulipata leseni zao za makazi za kazi, leseni za kuishi hatukupata kwa haraka. Kwa hiyo zoezi lilichelewa, lakini sasa hivi viongozi wetu wako katika mchakato huo wanashughulikia na imefikia 80% ya kukamilisha zoezi hilo. Kwa hiyo mechi dhidi ya Singida Fountain Gate wachezaji watakao huru kucheza mchezo huo. Mashabiki wa Nyuki Tabora na wale ambao wako nchi ya Tabora wanatuamini sana, wanaamini kikosi chao, walishashuhudia mazoezi na mechi zetu za kirafiki tulizocheza katika mji wa Tabora. Kwa hiyo wana imani na kikosi chao. Kwa hiyo wapo wanatuunga mkono na hivi sasa wapo katika maandalizi ya kujichangisha ili kuja katika uwanja wa Liti pale Singida. Mikakati yetu kwanza ni kuhakikisha tunafanya vizuri, wachezaji wanapewa stahiki zao, na mikakati mingine kwanza ni kufanya vizuri ili tuhakikishe kwamba sisi hatushuki kule tulikotoka. Unajua championship ni pagumu sana na sisi hatutaki turudi huko. Sisi tunahakikisha tunakaa nafasi zile za nne, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Yaani sisi tunataka nafasi nne za juu.
Kocha wa timu ya Tabora United Goran Kopunovic amesema kuwa mchezo wa Singida ndio mchezo wake wa kwanza na sio Azam kwa sababu haukuwa mzuri.
What happened, not me interesting, this is past, this is behind of me. Yes, of course, I'm not happy because we not playing the again the Azam. And actually, for me, just now start the league again the Singida, not again the Azam, because this is for me not fair play. And I don't know what happened and not me interesting because my job is the football job. But for me right now start the league again the Singida. This is my first game.
Morali iko juu kwa sababu tunajua hata mchezo wetu wa kwanza mashabiki waliona kile kilichotokea, lakini all in all hatutaki kuangalia kilichopita, tuna focus sana na mechi ambayo inakuja. Ni swala muhimu na ni zuri kwa upande wangu kama captain ni kuwashauri wachezaji wangu mmoja mmoja, kwa kikundi na kwa timu nzima. Tunakaa tunaijenga timu yetu kwa sababu tunajua mechi iliyopita kitu gani kilichotokea.